Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika mwongozo huu, tutaanza na hatua ya kwanza ya kubadilisha motor ya Dyson V11. Kabla ya kuanza, hakikisha unapata vifaa vyote unavyohitaji: screwdriver ya nyota, motor mpya ya Dyson V11 na glavu za kinga ili kulinda mikono yako. Hatua ya kwanza ni kuondoa sehemu za nje za vacuum yako. Tumia screwdriver ya nyota kuondoa screws zinazosimamia mwili wa vacuum. Hakikisha unaziweka screws hizi sehemu salama ili usizipoteze. Baada ya kuondoa screws, pakua sehemu za nje kwa uangalifu. Hatua ya pili ni kuondoa motor ya zamani. Funika sehemu ya motor na uangalie jinsi ilivyoshikiliwa. Kuna nyaya kadhaa zinazounganisha motor na mfumo wa umeme. Hakikisha unaandika jinsi nyaya hizi zilivyoungana ili uweze kuziunganisha tena baadaye. Ondoa nyaya hizi kwa uangalifu, kisha chukua motor ya zamani na kuondoa. Hatua ya tatu, sasa ni wakati wa kufunga motor mpya. Chukua motor mpya ya Dyson V11 na uangalie mahali ambapo unapaswa kuunganisha nyaya. Fanya hivyo kwa kufuata muundo uliokuwepo awali. Hakikisha unashikilia motor vizuri ili ishamiri wakati wa kuunganisha nyaya. Hatua ya nne, baada ya kuunganisha nyaya, weka motor mahali pake na uanze kurejea sehemu za nje za vacuum. Hakikisha kila kitu kinashikiliwa vizuri na screws zimewekwa kwa usahihi. Hii itasaidia kuhakikisha kuwa motor mpya inafanya kazi vizuri. Hatua ya tano ni kujaribu vacuum yako. Kabla ya kuanza kutumia, hakikisha umekamilisha mchakato wote na hakuna sehemu iliyobaki. Washa vacuum na uone kama ina nguvu kama ilivyokuwa awali. Ikiwa inafanya kazi vizuri, umefanikiwa kubadilisha motor yako. Kwa wale ambao hawana muda wa kufanya ukarabati huu nyumbani, tunaweza kusaidia. Tunatoa huduma ya kuchukua vifaa vyako nyumbani na huduma ya ukarabati. Bei ya huduma hii inategemea aina ya ukarabati, lakini tunahakikisha kuwa ni ya bei nafuu na huduma zetu ni za kitaalamu. Ni bora kupata huduma kabla ya kujaribu kufanya ukarabati mwenyewe, hasa kama hujui jinsi ya kushughulikia vifaa vya umeme. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.